Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu tangulizi ambapo kati ya mwaka 2022 na mwaka 2024 asilimia 42 ya Wakenya waliripoti visa vya ukatili wa polisi vituoni, huku asilimia 7 pekee ikiwasilisha malalamiko yao kwa mamlaka ya IPOA. Ripoti inayohusu polisi kutumia madaraka vibaya iliyozinduliwa hii leo jijini Nairobi na kutuonesha vidonda vipi vya polisi kutumia mamlaka yao kwa dhulumu raia. Anaarifu sasa Victor Ngaruiya.
Ni katika hafla ya uzinduzi wa ripoti ya matumizi mabaya ya madaraka miongoni mwa polisi ambapo shirika la kimataifa la haki za binadamu IJM lilibaini kuwa ni asilimia 42.9 ya Wakenya ambao wameripoti visa vya ukatili wa polisi, huku asilimia 63 wakisema walishuhudia visa hivyo peupe. Ripoti hiyo pia ilihusisha ufisadi na unyanyasaji wa maafisa wa usalama, huku asilimia 14.3 pekee ya washikadau wakidai kuwa wana imani kuwa mfumo wa haki unaweza kuyashughulikia ipasavyo. Mkurugenzi wa IJM Vincent Chahale hakusita kutetea mchakato wa fidia kwa waathiriwa wa maandamano, akisisitiza kuwa haifai kuwa na tetesi kuhusu namna mchakato huo unavyotekelezwa au nani anayehusika.
Then we should involve everybody. We should not have a situation where we think that some should be involved and some should not be involved. We should involve everybody because it is a national conversation.
Kauli hiyo inajiri wakati ambapo rais wa chama cha wanasheria nchini Faith Odhiambo pamoja na timu yake katika jopo la fidia wanakabiliwa na ukosoaji na hata kesi mahakamani kuhusu jopo hilo. Lakini Vincent anasema kuwa sio kila jambo linapaswa kufikishwa mahakamani.
It's something that can be resolved outside court. We don't need to go to court for court to advise on how we should go about it, because that is also another litigation process.
Hata hivyo, Faith Odhiambo hakuzungumzia swala hilo la fidia ambapo yeye ni naibu mwenyekiti, ila aliangazia visa vya ukatili wa polisi ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa kwa miaka iliyopita na hivi karibuni, ikiwemo cha hivi majuzi cha shule ya sekondari ya St George's Nairobi.
Instead of seeking mediation and child-sensitive resolution mechanism, the school administration called on the police. The officers deployed used excessive force to quell the students, leaving minors crying and injured.
Majeraha ya ukatili wa polisi yameachwa mioyoni mwa waathiriwa, huku safari ya uwajibikaji na haki ikionekana kusuasua kwa mwendo wa kobe. Victor Ngaruiya, NTV, Nairobi.